Naam, habari ambazo zimetufikia sasa hivi zinasema kwamba shirika la ujasusi au upelelezi Marekani FBI limeamua kuanzisha tena uchunguzi kuhusiana na barua pepe za kibinafsi za mgombea wa chama cha Democrat Hillary Clinton. Mpinzani wa Clinton Donald Trump amekuwa akimshambulia sana kuhusiana na swala hilo la barua pepe. Mkurugenzi huyo wa FBI James Comey amesema awali aliambia bunge la Congress kwamba FBI imemaliza uchunguzi, lakini sasa amesema kwamba atatazama na kuangalia kama barua pepe hizo zina mambo yote ambayo masuala nyeti. Kwa hiyo habari hiyo ambayo imetufikia hivi sasa kwamba FBI imesema itafufua upya uchunguzi kuhusiana na barua pepe za mgombea wa Democrat Hillary Clinton. Tutaendelea kukupatia kila kinachotokea katika uchaguzi huo, na kama nilivyokudokeza jana kwamba kikosi kazi chetu kimekwisha wasili nchini Marekani. Zuhura Yunus anaongoza kikosi hicho na amekuwa akidodosa dodosa kuhusiana na swala tete kabisa la matumizi ya silaha nchini Marekani. Yeye mwenyewe amefyatua risasi kadha wa kadha. Zuhura.
Naam, nimefyatua hasa, na sio kwamba nafurahia, lakini nilikuwa sijawahi kushika bunduki na ile kupata ile hali ya kuishika bunduki na kufyatua, sijui nikueleze vipi. Ndo kama ulivyosema, niko hapa Dallas na hapa karibu tu nipo eneo ambalo aliyekuwa rais wa hapa JF Kennedy aliuawa miaka kama 50 iliyopita. Swala ambalo linatia wasiwasi ambalo linazungumzwa sana ni kuhusiana na swala la kumiliki bunduki lakini kwa hapa Dallas watu wengi sana wanapenda kuwa na silaha, kwa wao ni fahari, lakini inatia hofu hasa kutokana na kauli ambazo ametoa Donald Trump kutokea Republican akisema kwamba watu wengine wametafsiri maneno yake mengine kwamba kwa mfano akishinda Hillary Clinton basi watoke na silaha wafanye vurugu. Nimekueleza kwamba mi mwenyewe nimejaribu kutumia kufyatua risasi na si jambo rahisi, lakini unapewa mazoezi kabla hujaanza. Nimezungumza na wanafunzi mbalimbali hapa Kiafrika, wanaonaje kuhusu utata wa sheria hii ya kumiliki bunduki? Udhibiti wa bunduki ni suala nyeti hapa Texas. So nimeipata hiyo. Hey. Ni moja ya majimbo hapa Marekani yaliyo rahisi kupata bunduki, na wengi wao hapa wana hisia kali juu ya haki ya kumiliki silaha, wakikataa katakata kuwa wamiliki wa bunduki ni watu wenye fujo.
A lot of people use them for different purposes. Some people use them for hunting, three gun shooters.
Watu wanazitumia kwa njia mbalimbali, baadhi kwa kuwinda, kulenga shabaha na wengine kujilinda.
We also have people use them for home protection. And it's an inalienable right that was given to us by the U.S.
Na ni haki tunayopewa na katiba nchi yetu, na tutaitetea haki hiyo.
Constitution, by our founding fathers, and we just like to protect that right as our Second Amendment.
Ila wengine hawakubaliani na hilo. Mapema mwaka huu msuguano baina ya jamii ya watu weusi na jeshi la polisi liliongezeka sana baada ya maafisa watano wa polisi walipofyatuliwa risasi na kufa wakati wa maandamano ya kupinga mauaji ya vijana weusi mikononi mwa polisi. Jimbo hili lina historia mbaya linapokuja suala la bunduki, ikiwemo shambulio la mwaka 1966 katika chuo kikuu cha Texas. Hapa ni pahala palipotokea mauaji ya idadi kubwa ya watu kuwahi kutokea katika chuo kikuu Marekani. Miaka 50 iliyopita watu 14 waliuawa hapa. Tukio zito ambalo limeweka historia katika jimbo hili. Miezi michache iliyopita, sheria mpya za umiliki wa bunduki zilianzishwa zikiruhusu wanafunzi wenye umri wa kuanzia miaka 21 na kuendelea kubeba silaha darasani, muhimu zisiwe hadharani. Hata hivyo, si kila mmoja anakubaliana na hilo.
Inaniogopeshaka kidogo juu batoto banakuya ku masomo, wanataka basome. Na par exemple mama najua mi nakuya hapa kusoma, siku hapa akisikia nakufa, mtu alinipiga masasi, atasikia yeye anajua nilikaa kusoma, ni shida mbaya sana.
I don't like guns. I can't actually speak for every African out there, but as a Nigerian, as an Igbo man, I just didn't grow up around guns, so it's not the most comfortable thing to think about that a friend of mine could be carrying a gun in their backpack or something.
Sipendi bunduki mimi. Siwezi kusema kwa niaba ya Waafrika wote, lakini kama Mnigeria kutoka jamii ya Ibo, sikukulia katika mazingira ya bunduki. Kwa hiyo naona taabu kuelewa ni kwa nini watu wanabeba bunduki.
Licha ya kuwa wasiwasi wa umiliki wa bunduki si kwa wanafunzi pekee, lakini masuala ya mgongano kati ya polisi na watu weusi ni la kihistoria.
Ukirudi miaka 20, 50 iliyopita ilikuwa vibaya kuliko sasa. So kitu hiko ni kwamba nafikiri saa zingine hata askari mzungu anahofia pengine atapigwa ama ataumizwa na mweusi. Na mweusi kule Anaanza kuogopa, pengine huyu mzungu amesimamisha kwa sababu mimi ni mweusi. Sasa wakati anasimama pale tayari kuna hofu kati yao.
Huku mvutano wa kibaguzi wa rangi ukidhihiri na kufyatuliana risasi ukikithiri hapa Marekani, mjadala kuhusu umiliki wa bunduki bila shaka utaendelea hata baada ya uchaguzi. Zuhura Yunus, BBC, Texas. Naam, basi na sasa naungana moja kwa moja na mchambuzi Dan Nkulu. Karibu sana Dan.
Asante Zuhura.
Kutokana na hasa kauli ambazo zinatolewa na mgombea urais kupitia Republican Donald Trump, unahisi kweli kunaweza kutokea ghasia hapa Marekani?
Sidhani. Bwana Trump ameweza kuwainua na kuhamasisha wapenzi wengi wa chama cha Republican, lakini pamoja na kauli zake sidhani kama vurugu au machafuko yanaweza kutokea ikiwa atashinda au atashindwa, kwa sababu serikali ya Marekani ya kitaifa pamoja na serikali za mikoa zimejiandaa vizuri kwamba kuwe na utulivu na amani bila kujali matokeo yatakuwaje.
Tukizungumzia mauaji ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea hasa polisi na watu weusi, unahisi polisi kweli huwa wanawalenga zaidi watu weusi?
Swali hilo ni gumu na inategemeana na mtu uko katika upande gani, lakini ni rahisi sana kwa mtu yeyote kusema kwamba kuna maksudi ambayo yanafanywa na polisi ambao labda hawajapata mafunzo sawa sawa, au labda wana vitu ambavyo vinawatuma na vishawishi vya kufanya hivyo. Kwangu naweza kusema kwamba kuna upande mwingine unaweza kusema si lazima. Ukiangalia takwimu zinaweza kusema kwamba sivyo, lakini hisia za watu haziwezi kupuuziwa na kusema kwamba hilo haliwezekani. Kwa hiyo kinachohitajika kikubwa ni kuwe na elimu ya kuelimishana kati ya walimu na kati ya raia na mapolisi, kuwe na mahusiano ya polisi wa jamii pamoja na raia, na kuanza kuishi katika maisha ya amani.
We mwenyewe ni mweusi, ushawahi kukumbana na tatizo lolote na polisi?
Hapana, sijawahi kukumbana na tatizo lolote, na siwezi kusema kwamba kwa kuwa sijakumbana na polisi wakanisimamisha au kunidhuru kwamba jambo hilo haliwezi kutokea mbeleni.
Unadhani katika huu uchaguzi na hasa hapa Dallas, nimeona watu wengi sana wanapenda silaha zao, wanapenda bunduki. Unadhani inajalisha rais gani atakuwa madarakani? Inawashughulisha? Maanake labda rais fulani, mgombea fulani ataruhusu bunduki na mwingine hataruhusu.
Katiba ya Marekani ilipofanyiwa marekebisho, wanaita Second Amendment, iliruhusu watu kuwa na silaha. Mkoa wetu huu Texas, pamoja na kwamba ulikuwa unasema kwamba ni illegal watu kuwa na silaha, lakini unaruhusu watu kuzibeba silaha. Kwa hiyo naweza tuka hapa, kama tulipo hapa, unaweza kukuta kuna mtu anatembea na bunduki yake. Je, kutaweza kubadilika lolote? Hilo ni swala la kupigiwa kura. Wananchi wakiamua kusema tufute amendment ile ya pili, linaweza kutokea, lakini haijalishi matokeo, atakayeshinda kama ni Mama Clinton au Bwana Trump, kwamba basi sasa labda mmoja wao atasema basi silaha ziendelee au mwingine atasema kufuta silaha. Sidhani kama hilo litatokea. Litategemeana kwanza na majimbo kuamua kupigia kura, na pili bunge kuu, federal na federal Congress na Senate kuamua kupiga kura kama kufuta vile vipengele vya pili vya katiba.
Shukran sana. Huyo ni Dan Nkulu akiwa hapa Dallas. Kwako Salim Kikeke.
Zuhura, umepata kishawishi cha kununua bunduki yako mwenyewe?
Sidhani, lakini sitojali kwenda kuendelea kujaribu, lakini kununua.
Asante sana Zuhura Yunus huyo akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Dallas katika jimbo la Texas, akifuatilia uchaguzi wa Marekani. Atakuwa akienda jimbo hadi jimbo kutuletea hadi rais mpya atakapotangazwa mwezi ujao.